One SK News.
Mtazamaji wa OneSK News, kufuatia sakata la ushoga ambalo linaendelea kuzungumzwa na kukemewa vikali na baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali nchini, leo Aprili 7, 2023, OneSK News imefika katika kanisa la Mennonite Diocese ya Kati Dodoma, jimbo la Mbalizi, na kukutana na mchungaji wa kanisa hilo Anyelwisye Mwaisela akiwa katika ibada ya Ijumaa Kuu. Pamoja na mambo mengine, mchungaji Mwaisela hakusita kukemea jambo hilo la ushoga, na hii ndiyo kauli yake.
Pale Sodoma na Gomora palipigwa kiberiti. Ibrahimu anamwambia kama patapatikana watakatifu 40, je, Mungu waweza kuiteketeza Sodoma na Gomora? Mungu anasema sitoteketeza. Ibrahimu anasema nataka nirudie tena, wakipatikana watu 25 watakatifu utaiteketeza Sodoma na Gomora? Mungu anasema sitoteketeza. Anachohangaika na hangaika kwa ajili yake ndugu yake Lutu ambaye yuko mahali pale. Hebu Mungu ahangaike kwa ajili yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu ahangaike kwa ajili yako. Ibrahimu anahangaika kwa ajili ya ndugu yake apone na hukumu ambayo inakwenda kutolewa Sodoma na Gomora. Wewe ni nani atakaye kuhangaikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakaye kulilia machozi? Ibrahimu anamlilia machozi ndugu yake, anajua anakwenda kuangamia pamoja na familia yake. Dhambi, kelele zimefika juu mbinguni kwamba sasa dhambi iliyopo pale Sodoma na Gomora inatisha. Kama imefika mwanaume kuoa na mwanaume mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, hii dhambi, hakuna dhambi anayoichukia Mungu zaidi ya ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendekeza habari ya ushoga, dunia itakwenda kuangamia si muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna clip moja inatembea, yametajwa makanisa ambayo yameungana na ushoga, hata la kwetu limo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini liliingiaje? Hata wenyewe viongozi nao wanashangaa, mbona wala hatujawahi kaa kikao? Lakini kwenye mtandao ulipo na mtu amesimama kabisa, ametaja Lutheran, ametaja Mennonite, ametaja Anglican, kama makanisa matano, anasema haya yamejiunga na ushoga. Sasa sisi kama kanisa na sisi Mennonite tumesema tunaomba viongozi wajitokeze kupinga hii kauli. Bwana Yesu asifiwe. Wajitokeze hadharani, wasikae sirini, wajitokeze hadharani kupinga hii kauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunakoelekea, tunakokwenda, tumetoka mbali, tunakoelekea ni karibu. Tusipokuwa makini, tusipokuwa watu wa kutubu, kutii na kushuka na kunyenyekea, tunakokwenda ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tena taifa letu la Tanzania ndio wanataka kiwe kitovu cha ushoga. Haleluya. Wapo wanasema, wapo wakurugenzi kabisa wanaoratibu habari za kuendesha ushoga, wanaoratibu kuwazungukia vijana wetu. Msipende kujiunga na mashirika na asasi ambazo hamjazijua kiumakini, kwa sababu mnapokwenda kujifunza hawafundishi yale waliowaitia habari za mikopo, wanakwenda kuanza kuwafundisha mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na penye shida ndipo wanapoingilia, shetani anapoingilia. Penye kukosa ajira, shetani ndipo anapoingilia. Kukosa fedha ndipo shetani anapoingilia. Vijana wanajitumbukiza huko, wanapotea, wanaona kwamba wanaenda kupata, kumbe wanapatikana.
Baada ya hapo, OneSK News ilitaka kujua kauli ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini, ambacho ndicho chama kinachounda serikali iliyopo madarakani, nini kauli yake kuhusu jambo hilo. Hivyo OneSK News ikamtafuta mwenyekiti wa chama hicho ndugu Akim Sebastian Mwalupindi na kufanya mazungumzo naye, na hii ndiyo kauli ya CCM wilaya ya Mbeya Vijijini kuhusu jambo hilo.
Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa kuniuliza juu ya kama mwenyekiti wa chama nalichukuliaje hili swala la ushoga. Kwanza niseme kila nchi ina miko yake, na Tanzania pia tuna miko ya nchi yetu. Ili kwetu katika nchi yetu ya Tanzania halikubaliki, kwa maana kama viongozi wetu ambavyo bado wanaendelea kukemea juu ya ushoga huu. Tusiige mambo ya nchi za magharibi, tutajiwekea laana bure katika taifa letu la Tanzania. Kuna watu wamezaliwa Wakiwa ni walemavu ambao ni mashoga. Lakini bado tuliendelea kukemea kwamba kitendo hiki hakikubaliki. Lakini anapojitokeza mtu kuwafundisha vijana, watoto ambao ni taifa la kesho, kwa kweli huyo ni mvunjaji wa sheria na taratibu. Haiwezekani leo anajitokeza mtu kuwafundisha au kuwa na darasa la kufundisha ushoga katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hata shoga au mtu anayemfundisha kijana wetu, mtoto yeyote ushoga, lazima apelekwe mahakamani. Kwa kweli Mungu atatulaani. Tutapata misukosuko ambayo tutakuja kujutia kwamba tulianzaje. Mimi naomba makanisa, misikiti tukemee masuala haya yasijitokeze. Ni kweli yameanza kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini viongozi tuwe sauti ya kuweza kukemea na kuchukua hatua pale panapobidi kuchukua hatua, kwa sababu tusipochukua hatua tutaacha watoto wetu, vijana wetu, tutawaharibu katika taifa hili. Mwisho hata Mungu atatulaani. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kama mwenyekiti, na mimi naungana na viongozi wenzangu wale wanaothubutu kukemea kwamba haya mambo sio mazuri, ni laana.
One SK News.